Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Navutwa sikio, naambiwa unataka, una jambo lako, una dukuduku.
Na dukuduku langu kwa sababu mimi ni mkurugenzi wa CAF na FIFA, alafu ni waziri nisiyekuwa na wizara maalum.
Hebu liseme. Ehe. Ndio.
Naitwa Mheshimiwa Hashim Hussein Ali. Kwanza nampongeza mama kuwaweka sawa hawa watani wetu wa jadi.
Ehe.
Simba sio kigezo nacho kile cha kuzungumzia hao makomando, kwa sababu hata watu wengine wanaweza kujitokeza, umeshanielewa siwe?
Eh? Na kusikiliza.
Ila kitu kimoja walitakiwa wafanye, waandike barua yao kama ya kuzuiliwa, lakini waseme mchezo sisi tunaendelea nao ili yafanyiwe kazi, sio kusimamisha mchezo kabisa kabisa.
Ndio. Hiyo imekuuma sana.
Hiyo imeniuma mimi kama mkurugenzi
Kama mkurugenzi wa CAF.
wa CAF na FIFA. Kwa hiyo vile vile nimesikia fununu fununu kuwa sijui timu moja inaweza ikapanga kikosi B. Sio lengo la ligi, sio lengo,
Eh? Hebu angalia kule.
sio lengo la ligi. Waweke wachezaji wale wale ambao wamesajiliwa rasmi kwa ligi kuu. Kwa hiyo mimi kwanza napenda kwamba hata kama kuna mambo mengine ya kuhusu huyo wanaosema kwamba wameweka pembeni, alikwenda kule kwa mama Mangungu. Kwa hiyo mimi vile vile nasaka swala la Mangungu wanijie vile vile, wanieleze sababu gani, kwani toka hapo mwanzo simweke nje, wakwenda kwa mama imekuwa nongwa eh?
Ndio. Ehe.
Mimi kwanza sipendi mambo kama hivyo.
Unachafukwa.
Nachafukwa na roho mie.
Eh?
Inaonesha hapo wao walikuwa wanaitaka hiyo nafasi ya kwenda kwa mama.
Ehe. Ehe. Ndio.
Hata mimi mwenyewe nataka kuonana naye huyo mama.
Unaona taka kumbe. Mkurugenzi bwana.
Patamu eti hapo.
Mkurugenzi,
Naam.
bila shaka utakuwa na experience kubwa sana kwenye hawa watani wa jadi Simba na Yanga.
Ndio.
Inasemekana Yanga anaweka kambi hapa Zanzibar kwenda kwenye mchezo wake wa dabi, na kipindi cha nyuma tulikuwa tuoni hiyo, tunaona anaweka kambi ya Victown, Simba anaweka kambi kwengine, wanakutana.
Ndio. Ndio.
Tupe experience kidogo, Yanga ikiweka kambi Zanzibar anakuwa aina gani kuelekea kwenye dabi?
Wanaamini wao kuwa Zanzibar ni mahali ambapo kamati ya ufundi inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo unajua haya matimu bwana yanaamini hivyo kila sehemu kuwa yakiweza kufanikiwa japo mara moja tu. Kwa hiyo ndio wanapopaamini wao. Lakini haya mambo haya mpira uwepo mguuni. Hata Pele mwenyewe, kwa sababu mimi nimesoma mpaka vitabu vya Pele vinasema mguuni uwepo mpira.
Boli liwepo.
Sio kuamini sana haya matungule matungule, kwa sababu huyo mganga wa kienyeji yeye mwenyewe hata hujui zile kadi nini, hata haelewi, anabahatisha bahatisha tu apate riski za kula tu.
Volcano gari limewaka huko Volcano. Unamjua?
Volcano ndo nani huyo? Hebu nifahamishe basi.
Kibisawala.
Kibisa wala
Wanasema wanaye na wanatamba naye.
na timu ya Yanga.
Timu ya Simba Mpanzu.
Ukiniambia sana masala ya Mpanzu tuyache siri kwanza, kwa sababu mimi hapa nitaifanya hii dabi isiwe tena na uhuru, nitaonekana kama mimi ninapendelea timu fulani, mimi niko neutral, mimi mkurugenzi,
Akatiwe mkurugenzi. Mkurugenzi la CAF.
mimi niko neutral. Timu lolote likizubaa likipigwa goli, umenielewa? Basi alimradi mpira uwe mzuri tu, wacheze litembee tu, alimradi wale wanaoingia uwanjani wafurahi, waone kuwa wametoka mbali, wameona kile ambacho walichokijia pale uwanjani.
Boli litembee. Sawa sawa. Ndio muhimu. Na wewe kama mkurugenzi utakuwepo sasa tarehe 25?
Hawa TFF ikiwa watanipatia nauli ya kwenda huko, si nielewa, kwa sababu mimi ni kamati yao, lakini wao wenyewe hajielewi tu.
Na hawa ZFF hivyo hivyo, hata wanishirikishi kwenye hivyo vikao vyao, eti wanawapa watu ambao wapuuzi wapuuzi, eti waniletee mie, wakati wao wenyewe wanashindwa nini kuniletea hizo barua zao.
Wakati wewe mkurugenzi.
Hata mipira hii uliosikia iliyokuja FIFA ya FIFA kuja Zanzibar, naishukuru sana FIFA. Alafu vile vile FIFA mimi nazungumzia kwa watusaidie vya waamuzi na wananisikitikia havijaja, kwa sababu barua yangu ya mwanzo nilipeleka hivyo kwamba na
Bwana mkurugenzi, ngoja tuishie hapa, tutakutana siku nyingine au vipi mkurugenzi?
hamna tatizo, hamna tatizo.
Shukrani sana.